Baada ya Alikiba King of Music kuweza kumfanyia sherehe ya kutimiza mwaka mmoja mtoto wake, kumekuwa kuna mambo mengi sana ambayo yametokea kwenye mitandao ya kijamii na watu wakaanza kulinganisha upande wa pili na upande wa kwanza. Tunafahamu tu kwamba kumekuwa kuna majibizano mengi sana kuhusiana na mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha ambaye amehusishwa na kufananishwa na Mwijaku, na vitu vimekuwa ni vingi sana. Lakini baada ya Alikiba kuweza kuonyesha picha nyingi sana za mtoto wake, na ni kama hivi ambavyo unaziona hapa, zimekuwa ni nzuri sana na zimekuwa zikipata comments nyingi kwa mashabiki ambao wanamfuatilia King of Music Alikiba. Na Alikiba amekuwa ni star ambaye kidogo maisha yake ameyaweka sana private. Kulikuwa kuna story ambayo inamhusisha Alikiba kuachana na mke wake na watu wakazungumza mambo mengi sana, lakini kushangaza ni kwamba Alikiba hakuzungumzia chochote kuhusiana na mke wake, na aliwataka tu watu waendelee kuzungumza hivyo kwa sababu yeye na mke wake walikuwa sawa, lakini huku nje watu walikuwa wanaamini kwamba yeye na mke wake hawapo sawa. Sasa kitendo cha Alikiba kuweza kuonyesha picha nyingi sana za mtoto wake na kumtakia maisha marefu, unajua zile, na kuweza kutoa pongezi nyingi sana kwa mama yake ambaye kiukweli kama nilivyokuambia watu walikuwa wanaamini kwamba tayari washabwagana na mambo mengine yanaendelea. Imezua gumzo sana picha ya mtoto wa Alikiba, picha ya mtoto wa Tanasha pamoja na Diamond Platnumz wamekuwa wakifananishwa sana, na mimi nikaona hapana, ngoja nikusogezee huu ubuyu ambao kiukweli umekuwa mtamu sana na kila mmoja anatamani kupata ladha ambayo imekuwa ikizungumzwa na watu wengi sana kuhusiana na mtoto wa Official King Alikiba, King of Music, pamoja na mtoto wa Tanasha pamoja na Diamond Platnumz. So baada ya Alikiba kuweza kuposti picha za mtoto wake kwenye siku hiyo, kabla na baada ya siku hiyo, mambo yamekuwa ni mengi sana. Kama nilivyokuambia, comments zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na mtoto wa Alikiba. Kama unavyomuona, mtoto ni mzuri sana na watu wamekuwa wakionyesha kwamba wanampenda kutokana na jinsi ambavyo alivyo. Lakini pia unaweza ukaniambia na wewe unahisi mtoto Alikiba anafanana na nani? Kama mtoto wa Diamond Platnumz tunaambiwa anafanana na Mwijaku, je, mtoto wa Alikiba anafanana na nani? Sasa baada ya picha hizi kusambaa, kuna comparison, yani ulinganisho ambao ulianza kulinganishwa na mashabiki. Tunafahamu kuna mashabiki ambao wanamfuatilia sana Alikiba, lakini pia kuna mashabiki ambao wanamfuatilia sana Diamond Platnumz Simba ambaye amekuwa akitrendi na stori zake nyingi, na hivi karibuni tu ameweza kuachia goma na mke wake Gere ambayo imefanya vizuri sana, endelea kufanya vizuri. Mtoto wa Alikiba ana akaunti yake official kabisa, na ni kitu ambacho mashabiki walianzia hapo kulinganisha, na mashabiki wanapenda sana kuzungumza kutokana na maisha ya Alikiba jinsi yanavyokuaga, kwa sababu tunafahamu bana Alikiba anakuaga private, anakuwa hapendi sana kuzungumza maisha yake, anakuwa hapendi sana kuonyesha kila ambacho anakifanya, kila ambacho kinaonekana kwenye familia yake, na ndicho kitu ambacho kinakuwa kinawaumiza mashabiki wengi, kwa sababu unakuwa hawafahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye familia ya Alikiba, na wanapenda sana udaku. Unajua watu ambao wanakufuatilia ni mashabiki hao, wanakuwa wanapenda hizo stories za udaku, umefanya nini, kitu gani kimekutokea, kwa hiyo inakuwa kama hivyo. Sasa ulinganisho ambao umeanza kutokea kati ya mtoto wa Alikiba pamoja na mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna umekuwa ni mkubwa sana. Kwanza ukiingia kwenye peji ya mtoto wa Alikiba ambaye kiukweli watu wengi walikuwa hawajaanza kumfollow. Mtoto wa Alikiba alikuwa hajapata hizo tag nyingi sana ambazo mtoto wa Diamond Platnumz amekuwa akizipata, na hii imetoa tofauti kubwa sana katika familia hizi mbili ambazo kweli zina upinzani mkubwa tu, sio tu katika burudani yani muziki, lakini pia hata huku kwenye masuala ya kifamilia, maisha yanaendaje, watoto wanakulaje, unajua zile baba anaendesha gari gani, nyumba gani, unajua wanaishi kwenye nyumba gani. Yani mambo mengi sana yamekuwa akiwafanya watu wengi sana wakitamani kufahamu. Mtoto wa Alikiba King of Music ana followers ni 11K, 11.2K, lakini aliowafollow ni watu wawili tu. Unaweza ukaona ni picha gani. Yani inamaanisha kwamba mtoto wa Alikiba yuko private sana, yani amewafollow watu wawili, inamaanisha ni baba na mama, lakini waliomfollow yeye ni watu 11K, 11,000 Lakini pia posti ambazo ameziposti, yani sasa tunazungumzia kwa mfano ndo angekuwa mtoto huyu wa Alikiba ambaye anatumia kama jina lake ni Kean Alikiba, yani ameposti posti 18 tu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia kitu kingine ni kwamba mtoto huyu yuko private, yani ukimfollow mpaka baba yake au mama yake aweze kuaccept. Yani unaweza kumfollow lakini usione kitu chochote. Kwa hiyo account iko private kabisa, yani hakuna kitu ambacho unaweza kufanya kitu chochote ukadukua wala nini. Kwa hiyo hata hawa ambao wameweza kuwa follow back na mtoto huyu, yani Kean Alikiba, ni watu ambao inaonekana wazi kwamba Alikiba ameweza kuwakubali, na inaonyesha pia ni watu ambao wana maadili ambayo huenda Alikiba yeye anaishi katika hayo maadili. Sasa kwa upande wa pili huku kwa mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna ambaye anatumia la jina la Nasib.Junior, yani Nasib JR, Naseeb Junior ambaye amepewa jina hilo na watu wengi walikuwa wanatamani kufahamu sana hilo jina lina maana gani na nini, lakini ndio hivyo lishapita. Kwa mtoto huyu kwenye ukurasa wake wa Instagram, yani peji yake, yeye ana followers 143,000K. Nikisema K natoa laki, lakini nikisema 143K nafikiri watu wengi wanakuwa wanaelewa ni 143,000. Lakini yeye amefollow watu 8, labda kwa sababu ana ukoo mkubwa sana. Kuna babu, kuna bibi, unajua kuna baba, kuna shangazi, sijui kuna mama mdogo na nini. Tofauti ya kwanza, mtoto wa Alikiba watu yani following ni watu wawili, lakini following wa mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna ni watu 8. Lakini pia akaunti yake haipo private, yani ni akaunti ambayo ukimfollow unaenda kuona vitu vyake. Yani ni akaunti ambayo haina mambo ya kwamba sijui tumeficha siri, tumefanyaje, hapana. Lakini pia posti ambazo wameweza kuziposti kwenye ukurasa huu wa Instagram wa mtoto Nasib.Junior ni posti 28. Hapo ndipo tunakuja kuona utofauti wa King of Music pamoja na Diamond Platnumz. Na comment ambazo mimi nimezipata nyingi, na ndio maana nimeona nikusogezee wewe hii story, ni kwamba watu wanaamini kwamba Diamond Platnumz maisha yake mengi yamebase katika mitandao ya kijamii, na wengi wamekuwa wakizungumza hivyo wakiamini kwamba Diamond Platnumz anategemea sana maisha yake yawe katika mitandao ya kijamii, na ndicho kitu ambacho anaishi, yani bila mitandao ya kijamii hawezi kufika sehemu yoyote. Kwa hiyo watu wakawa wanalinganisha kuanzia hapa kwa mtoto wa Alikiba na mtoto wa Diamond Platnumz. Huku tuna Kean Alikiba, lakini huku tuna Naseeb Junior. Kwa hiyo wakawa wanawalinganisha hata wakikua ni watoto ambao hawawezi kufanana, kwamba wote ni wa Kiislamu, lakini unaweza ukaona kabisa kwamba mtoto wa Alikiba anaweza akakua kwenye malezi ya Kiislamu zaidi tofauti na mtoto wa Diamond Platnumz, kwa sababu misingi labda ya baba yake imekuwa ni misingi ya kidini zaidi, na ndio sababu watu wakaanza kulinganisha. Lakini comment zingine ambazo zimetokea ni kuhusiana na uzuri, kitu ambacho kiukweli hiki inabidi tumwachie Mungu, na ni Mungu ambaye amekuwa akibariki na nini. Unaweza ukasema hivi lakini likatokea hili, lakini kiukweli watoto wote ni wazuri, lakini kama tu ilivyo ada, au akina mama au akina dada wanapendaga sana kuzungumza, aka katoto kazuri, huyu sijui amefanana na nani, unajua zile comment zinakuaga hivyo. So ni moja kati ya kitu ambacho kiukweli kimekuwa kiki wafanya mashabiki wengi watamani kuendelea kufahamu malezi na makuzi ambayo yatakuwa katika watoto hawa wawili, kwa sababu tunaona kabisa gap ambalo ameachwa mtoto wa Alikiba na kwa mtoto wa Diamond Platnumz ni gap kubwa sana. Kwa hiyo hata umaarufu wa mtoto wa Diamond Platnumz utakuwa ni mkubwa zaidi kuliko umaarufu wa mtoto wa Alikiba, na ni kitu ambacho labda Alikiba hataki kumweka sana mtoto wake kwenye mitandao ya kijamii kumfanya akionekana sana, na ni kitu ambacho pia wengine wamekuwa wakihisi kwamba malezi ya Diamond Platnumz ni malezi ambayo yanategemea sana social media. So nimekusogezea wewe ili uweze pia kusogeza comment na unieleze kwa mapana zaidi. Unahisi ni mtoto yupi ambaye anakuwa katika malezi ambayo yanastahili, labda ni tamaduni za Kitanzania na ni jinsi ambavyo anapaswa kulelewa na kukua, au kuna sehemu wazazi hao wawili wanakwama? Dondosha comment yako hapo chini, ukiniambia utakuwa umetisha zaidi, lakini pia ukibonyeza button ambayo imeandikwa subscribe utakuwa mjanja wa kwanza. My name is JS and always Bongo Touch is my family.